Hello, what's up Tanzania? Hii ni AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasembo. Today kwenye AYO TV Entertainment ninayo hii kuhusiana na wachekeshaji au waigizaji kutokea Timamu TV. Hapa nawazungumzia Bwana Mjeshi na Ebitoke ambao walitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na short video clips zao ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye social networks. Kwa sasa wamekuwa hawaonekani mara kwa mara. Sababu ni nini? Wengine wamekuwa wakihusisha kwamba wamefulia, hawana jipya, na wengine pia wamekuwa wakihusisha na ishu nzima ya Mama Ashura. So ni nini kiliwafanya wakae kimya? Tumepiga nao story moja mbili tatu na wamezungumzia kuhusiana na hilo.
Yeah, sababu ipo na ni nzuri tu.
Mm.
Unajua since tumeanza kufanya hizi comedies tulikuwa na malengo. Ni kutoka phase 1 kwenda phase nyingine unajua.
Mm.
Phase ya kwanza tulikuwa tunahakikisha hizi clip kwanza zinatulipa.
Okay.
Si ni wasanii pekee ambao kupitia Instagram tumebadilisha maisha kupitia clip zetu. So tukaona no, hatuwezi kuishia hapa, na kilichotupa changamoto zaidi tumekipenda kwamba tumefanya fursa watu wakaona Instagram ni ya kila mtu. Kwa mtu sasa hivi ana idea yake ya kuchekesha, anakamata simu anajipiga selfie, tunaona vijana wengi wamepata ajira. Sasa tunasema ni kitu kizuri. Tukiendeleza kushindana nao wataona hawa kaka mbona wana roho mbaya toka wameanza.
Mm.
Tunatanua mabawa, tunasogea. So ilikuwa ni aim kabisa, lengo kwamba inafika mahala watu wametuzoea kwenye clip ya dakika moja moja, lakini dreams na mind zina focus international level. How we meet there, tukahitaji kuweka mikakati. Mikakati ambayo tuliweka ndo kama hivyo. Tumeanza kufanya movie yetu ya kwanza kabisa ambayo ndo ilitufanya ukimya kama mwezi hivi na masiku kadhaa hatuonekani vizuri kwenye mitandao yetu. Tulikuwa kuna clip zile moja moja tu, kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tunakifanya kilikuwa ni kigumu mno, kinatuumiza kichwa, kilikuwa kinahitaji akili itulie mno, kwa sababu mimi na Ebitoke ndio tumecheza kama mastering humo ndani. Kwa hiyo na performance ambayo alikuwa anaitaka director sio ile ya kukuruka kukimbia nini, kwa hiyo ilikuwa inahitaji akili yako kwanza izoee kwamba hichi kitu unachokifanya si uigizi, it's real life, yani kama imekupata.
Mm.
So just show them kwamba ndo unaishi katika maisha haya. Kwa hiyo kwa mimi imenichukua wakati mgumu sana mpaka kuivaa hii character na kuishi nayo katika hii movie.
Alright, kumbe ni issue ya movie. Okay, that's nice. Hiyo movie wana plan kuitoa lini na je, itaitwaje? Vipi kuhusu gharama ya movie hiyo?
Okay, movie inayokuja kwanza ni ya kutisha, alafu inaitwa Sema.
Mhm.
Alafu mimi mle nimecheza kama Maria, ya binti ambaye aliuliwa na babake.
Maria.
Sitaweza kuelezea story nzima. Tutawaonyesha tu mashabiki vitu ambavyo tumevifanya mle kwenye ile movie.
Imekosti muda gani?
Ufanyaji wetu mpaka hapa tulivyomaliza, leo ndo tunamaliza kushuti kama mwezi hivi na kama sikosei, si eti Bwana Mjeshi, that way tulikuwa tumekaa kimya. Yeah. That way tulikuwa tumekaa kimya, tulikuwa kwenye hii project kwa sababu mashabiki walikuwa wanauliza clip clip au umeishiwa nini, lakini sisi hatuwezi kuishiwa. Sisi ni wabunifu. Kama tuliweza kubuni comedy za dakika moja, wala sisi tulikuwa sio comedian, lakini tu tumetengenezwa tukawa kwao na hiki kitu ndio maana tumekikalia kwa muda, hatukuwa tuna post vi clip clip kwa sababu hiki ni kitu ambacho kilihitaji uwekeze muda wako uweze kufikiria, yani kama Bwana Mjeshi alivyoelezea, ameelezea vizuri sana.
Okay, sawa, tumalizie. Kwa hiyo tutegemee baadaye movie kutoka, mtakuwa rasmi kwenye movie tu au mtarudi kwenye zile clips za dakika moja au mtafanya both?
Tutafanya vyote kwa sababu hatuwezi tukasema tuache na comedy clip za dakika moja kwa sababu zenyewe ndo zimetutoa na mashabiki ndo wamezizoea. Tutafanya vyote kama tulivyowazoesha comedy, tutakuja tutawazoesha na movie. Tutakuwa tunafanya vyote. Comedy tunaipa muda wake, labda kwa mwezi tunashoot comedy ngapi zinakaa ndani, alafu tunaingia location pia huo mwezi mmoja tuna comedy tunajua zimo ndani, alafu tunafanya na movie. Kwa tunafanya vyote vyote.